Unaendelea kutazama Sema 2022, karibu tena. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakazi wa kaunti hiyo wanaitaka wizara za usalama na ardhi kuhakikisha kuwa zinadhibiti shughuli ya uuzaji wa ardhi ambazo zina kesi mahakamani. Wakazi hao wanasema kwamba huenda wakapoteza pesa nyingi kwa kuuziwa mashamba ambayo yanakabiliwa na mtafaruku. Na sasa tunaelekea kwake Collins Shitiabayi katika kaunti hiyo, atueleze tu ni vipi ambavyo ama kesi hizo zimekuwa vipi katika kaunti hiyo. Kuna watu wengi ambao wamepoteza hela na vilevile kabisa usimamizi umekuwa ukifanya nini katika kesi hizo hadi leo wakazi watake hatua kuchukuliwa na wizara hizo mbili.
Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, Hassan, wanasema kwamba idadi kubwa ya kesi zilizoko katika mahakama ya Kitale ni kesi zinazohusiana na mashamba katika eneo hili. Na pia kaunti ya Trans Nzoia, Hassan, labda ningekujuza tu, ni mojawapo ya kaunti ambayo inakabiliwa na idadi kubwa ya maskwota. Lakini licha ya hayo kuna kesi nyingi mahakamani, na wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani kuhusiana na ardhi fulani, bado ardhi hiyo inaendelea kuuzwa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, swala ambalo linaongeza pia kesi za mashamba katika kaunti ya Trans Nzoia. Walikuwa wanazungumzia kwa mfano shamba la Kapsitwet katika eneo bunge la Kwanza kaunti ya Trans Nzoia. Anasema kwamba shamba hilo tayari lina kesi mahakamani, lakini kiwango ambacho kinakatwa na kuweza kugawanywa kwa watu kadhaa ni kiwango ambayo itafanya labda siku zijazo kuweza kuwepo na mtafaruku katika shamba hilo, kwani hadi kufikia sasa kesi haijaisha, lakini shamba hilo linagawanywa katika viwango tofauti. Sasa wanaitaka Wizara ya Ardhi iwapo itachukua hatua ya kuhakikisha kwamba hakuna shamba lolote katika eneo hili ambalo linagawanywa ambalo liko na kesi mahakamani. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo, walikuwa na haya ya kusema.
Wewe unauziwa shamba na unajua kuna kesi kotini, kesi bado haijatoka, na unajua tayari degree imepatikana, una risk pesa yako kwa nini? Kwa hivyo ningetaka kuambia wananchi wote, tulia na pesa yako, hakuna haja ya kuchukua loan. Watu wengine wameretire, unaenda unauziwa shamba. Wakati ambapo court itakapokuwa imetoa ruling yake, yule mtu ambaye aliyekuuzia atatoroka na wewe utabaki ukiwa wapi? Kwa hivyo ningetaka kuambia wale watu wameweka pale pesa yao, tafadhali msifanye watu tempa kuweza kupanda, msifanye watu nini fikia mahali watu wafunje sheria. Sisi tumechunga sheria kwa miaka 20 tukiwa na kesi hii. Isifika dakika ya mwisho mwanze kuleta mabaya.
Na sisi tumeheshimu koti na constitution ya Kenya iko uwazi na inaeleza kila kitu, na tuelewe tukienda na vile koti inaenda na katiba, sisi tutaishi usalama mpaka miaka yote. Lakini sasa hawa wanauza shamba, hawa wanataka waharibu mambo ya tuishi kama wanyama, yaani kama hakuna kisheria yoyote na hakuna serikali. Sisi tunaona kama hakuna serikali kwa sababu kesi iko kotini na kila mtu anajua, hata National Assembly inajua, Attorney General anajua kwa sababu ni respondent. Interior, ofisi ya Interior inajua, County Commissioner hapa anajua, County Governor hapa anajua.
Mbali na kuhakikisha kwamba mashamba ambayo yako na kesi katika mahakama yasiuzwe, na Wizara ya Ardhi na Wizara ya Usalama katika eneo hili kuhakikisha kwamba wakazi ambao wanaishi katika eneo la Kapsitwet hauzi mashamba. Pia wananchi wametakiwa kuhakikisha kwamba wanafika katika afisi ya Wizara ya Ardhi ili kuhakikisha kwamba shamba hilo halina kesi, ndiposa watakaponunua shamba hilo wasiweze kukabiliwa na kesi zozote. Katika mahakama ya Kitale inasemekana kwamba idadi kubwa ya kesi ambazo zimerundika katika eneo hilo, kwa mfano kuna kesi ya zaidi ya miaka 30 ambayo ni ya ardhi inayong'ang'aniwa katika eneo hili kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi pana haja kwa wakazi kutilia mkazo swala la kuchunguza iwapo mashamba katika kaunti ya Trans Nzoia yana kesi, na kama yana kesi basi wasinunue, wangoje hadi kesi hiyo itakapokamilika, ndiposa wasiweze kupoteza pesa zao. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Hassan.
Naam, shukran sana Collins Shitiabayi kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia.